Sabri Zamil Almendhry.
Je, Rafidha ndio tegemeo letu kwamba mshia atampiga Myahudi ili aichukue Aqsa? Kwani mashia wao wanasema Masjidul Aqsa iko wapi kwa mujibu wa vitabu vyao? Ndio ile, na msimamo wao ni upi? Na kwa nini wao wanalipigania jambo hili? Na hapa habari tu haraka haraka, katika vitabu vikubwa vya Kishia wao wanaamini kwamba Masjid al-Aqsa iko mbingu ya nne. Hamjasikia habari hizo? Iko katika mbingu ya nne huko. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Masjid al-Aqsa iko mbingu ya nne, si hii. Sasa mbona Aqsa Aqsa, Kudsi Kudsi, Kudsi Kudsi, kuna nini? Kwa nini Mayahudi sasa wapigana na Wairani wa Shia, na nyinyi mwasema kwamba Mashia asili yao ni Mayahudi, mbona wapigana nao sasa? Hizo sio hoja. Unaweza kuuliza wewe, kwa nini Ukraine wanapigana na Urusi? Si wote wa Orthodox? Kwani ndugu hawezi kupigana? Marafiki hawezi kupigana? Anapigana, mambo yatokea. Tuzungumze uhakika wa jambo lilivyo, tusizungumze kwa hamasa na hisia. Si vita viendelea Ukraine leo na Russia? Kwani huyu ni Mkristo, huyu Muislamu? Wote wa Kristo. Au huyu labda ni Mlutherani, Mluteri na huyu ni Mkatoliki? Wa Orthodox. Kuna maslahi, wamepishana, wapigana. Lakini sisi Waislamu sisi tukakaa tukaweka matumaini yetu kwamba eti kuna nchi ya Kishia itakuja kukomboa Aqsa. Never. Abadan, haiwezi kutokea kitu kama hicho. Tusahau kabisa jambo hili. Kwa hiyo tujue tu, kwa sababu hitimisho ni kwamba tutakuja nini Waislamu tufanye, na tumekwama wapi na tufanye nini ili hali irudi katika usawa wake, mambo yapite katika mapito yake. Si hivi tumefeli wapi, tumekwama wapi, ufumbuzi wake ni nini? Hilo ndio jambo la msingi sisi kufahamishana. Lakini maneno mengine yoyote itakuwa ni propaganda zisizokuwa na faida yoyote. Kwa hiyo Bani Israila ni ukoo wa Nabiullahi Yaqub. Hawa Mayahudi wanajinasibu wengi wao ni Makhazar na mataifa mengine, wala hawanasibiani na Bani Israila. Moja, Mayahudi, Uyahudi ni dini, ni wafuasi wanaojifanya wanamfuata Musa alayhi salatu wassalam. Lakini kwa kuwa mafunzo ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam wameyapotosha, wameyaharibu, hawasilihi kupata zile sifa walizopata wafuasi wa Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Palestina au Masjid al-Aqsa haiwezi kuwa yao. Kilichokuwepo ni uzayuni, mambo ya siasa ya kutaka kuwaweka watu kimabavu na kuwakalia watu kimabavu na kutaka kupitisha agenda zao za siri kwa sababu ya uadui wao walionao dhidi ya Uislamu na chuki zao walizonazo dhidi ya Waarabu na mataifa yale ya Kiarabu na uchu wao walionao juu ya utajiri uliopo katika nchi za Kiarabu. Basi hakuna kitu kingine. Tumeelewana? Kama alikuwa atafuta sehemu ya kuishi, ungewapeleka Kongo, kuna msitu, kuna eneo watembea hata siku tatu hakuna mtu. Wabwage huko wale matunda basi. Lakini wana mpango wao wa kimaalum, mkakati kwa ajili ya kutaka kuudhoofisha Uislamu. Tusipojitambua tutamalizwa sisi. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Hapa swali limekuja pamoja na kuwa msikiti huu ni mtukufu. Je, kuna jambo jingine ambalo katika msikiti huo, katika nchi hiyo au katika nchi hiyo inayopelekea hao watu waovu kupenda zaidi msikiti? Yaani katika mambo yanayovutia zaidi ni kwa ardhi ile ni ardhi ya mitume. Jambo likizungumzwa kidini la fanana, yani kwa sababu ni ardhi tukufu waliopita mitume wengi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wamepita katika ardhi ile takatifu. Mataifa mengi ya kale makongwe yamepita katika ardhi ile na mitume watukufu, na kuna alama nyingi za kihistoria. Kwa hiyo ukitaka kulipeleka jambo la kidini Lifanane na dini kama vile waliofanya wao, basi mahali panapoleta sura ya uhalisia zaidi ni pale, kuliko ungesema wao ni taifa la Allah teule, alafu wakaenda wakamwagwa Angola huko. Haifanani. Huko kuna nabii Angola huko, nabii nani huyo? Haikuwa yafanani. Sawa. Kwa pale wakaundwa undwa watu mataifa mbalimbali, wakawekwa watu mseto kwa agenda maalum. Tumefahamu? Kwa hiyo kuna sababu miongoni mwa hizo ni hiyo, kwa ni ardhi ya mitume, ardhi ya wahi, ardhi ya vitabu. Naam.
Jazakallahu khair. Sio hawa ambao
Naam.
historia ambayo tunasoma shuleni nyingi, wanao washawahi kupigana na mmoja katika watawala
Adolf Hitler.
Sasa kwa maelezo ya leo, maana hata nimetia shaka, je, inawezekana wale sio walikuwa Mayahudi kweli au ndo hawa ambao wamechanganyika mchanganyiko?
Ndio mchanganyiko. Alafu ni watu wakorofi pia. Sikutaka kueleza mambo mengi na maisha yao walivyokwenda katika ulimwengu na ukorofi wanaofanya, ni watu wa ukorofi. Kwa hiyo hizo stories za Hitler pia ni stories za kutengeneza nyingi sana. Yaani kuna mambo mengi yametengenezwa. Si mambo ya kweli sana, yani hana ukweli wa hivyo. Unajua huko skuli nyinyi mwadanganywa sana. Nyinyi wenyewe hamjui. Allah waongoze vijana wetu, lakini mwadanganywa sana yani. Alafu maskini wala hamna namna ya kujikomboa, kujitetea kwamba hapa sasa mimi nadanganywa. Sio wakati mwingine akajua huu uongo, lakini ngoja twende kwa sababu ndio jibu naitoa. Wewe waona kweli, ukikaa pale utingisha kichwa waona kwamba sasa ukizungumza mbele za watu fact nini? Uongo mtupu wazungumza. Wana wa Israeli kwamba ni watu wanaishi kwa khiana, sawa, wanaishi kwa hila na hadaa na vitimbi, si watu wa kweli, ni watu wenye chuki. Kwa nini tupeleke kwa Bani Israeli mambo haya? Kwa sababu hawa ndio wazee wao. Naeleza hapa mara kwa mara kwamba Israeli ndio jina lake ni Yaqub. Nabiullah Yaqub ndio anaitwa Israeli. Ukisema Banu Israila, watoto wa Israeli, watoto wa Yaqub. Watoto wa Yaqubu ni hawa 12 tumewataja, kina Naftal, kina Dani, kina Gad, kina Binyamin, Lawi, Yahudha, Yusuf, watoto 12 wa Nabiullah Yaqub. Rabilon katika watoto wa Nabiullah Yaqub. Kwa hiyo wale ndio wamezaa hivi vizazi vikatoka kwa watoto na mataifa 12 ya Bani Israila. Tabia yao hii waliendelea nayo, pamoja na kwamba walipatikana kwa wao watu wema, watu wazuri, mitume. Walipatikana mitume wengi tu, lakini pia waliwaua mitume, wakawaua watu wema. Na Qur'ani imeeleza habari zao. Ni umma wenye una taabu, vigeugeu, hawajui kutunza ahadi na mikataba. Utapatana naye hapa sasa hivi, kesho kashabadilika. Taabu yote ya huu ulimwengu leo ni kwa sababu ya khiana za Mayahudi na uovu wao. Asili ya bani wao Bani Israeli, asili yao. Kwa hivyo wao hasani wafuasi wamepewa kitabu Taurat, wameletewa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Taurat ni kitabu kimekuja kwao, na si Musa tu, akaletwa na mitume chungu nzima. Maana Harun alikufa kabla, alafu Musa akaja akafariki tena baada ya pale, wakati wa Tih, sio wakati wa kitangatanga katika dunia, Musa alayhi salatu wassalam akafariki. Hawajaingia katika ardhi takatifu mukaddasa. Allah subhanahu wa ta'ala akamteua mtume mwingine Yusha bin Nun, akawa ni nabii wa Bani Israila baada ya Musa. Yeye ndio alipigana, hadithi imekuja pia, walipigana kuikomboa nchi ya Palestine, al-ardh al-muqaddasa, mpaka imefika wakati wa jioni, jua halijazama, litaka kuzama, bado ushindi hujapatikana. Allah akalizuia jua siku hiyo, halikuzama. Katika muujiza walipata Bani Israila. Vita vikaendelea mpaka walipoifungua Baitul Maqdis Kupitia Joshua mwana wa Nuni, mtume wa Bani Israila baada ya Musa. Wakaichukua ardhi ile, wakaingia kwa salama kabisa. Nukta ya kwanza kabisa ambayo mimi nisimamia na nawaambia Waislamu kwa ujumla, wana wa Israeli au hawa Wayahudi bilkhususi Wazayuni hawana haki na Masjid al-Aqsa hata chembe. Sio haki ya kihistoria wala haki ya kiitikadi wala haki ya kikanuni na sheria, hawana. Kwa lugha fupi inaweza kusema kwamba Wazayuni ni walowezi na ni madhalimu walioingia katika miji ya watu wakaamua kufanya dhulma na uadui, wakisaidiwa na mabwana wao wakubwa wa nchi za magharibi, nchi za Ulaya na Amerika huko. Basi, lakini hawana haki hata chembe. Hilo ndio neno la kwanza kubwa tunaweza kulizungumza tena kwa kifua mbele kabisa, na huu ndio msimamo wetu sisi. Lakini chimbuko la Mayahudi ni Yahudi, yatokana na Yahudha, mtoto wa Israeli. Katika watoto wake 12 kuna mmoja tu Yahudha, sio? Kwa neno Yahudi nasema asili yake ilikuwa ni dhali, lakini kwa kathra ya istimali ikatumika dali, Yahud, lakini asili yao ni Yahudh, kwa maana ni uzao wa Yahudha. Amenasibishwa na yeye, labda pengine taifa lake lilikuwa kubwa zaidi kuliko wenzao, kuliko wenzake, wallahu a'lam. Lakini asili yao wametoka katika ardhi ya Palestine, kwa sababu ni uzao wa Yaqub mwana wa Ishaq mwana wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walihamia Misri kwenye tukio hili baada ya Yusuf kwenda kuuzwa Misri, akaishi alivyoishi kama tulivyoona katika sura hii, sura Yusuf, tukio lake lilivyoelezwa mpaka dakika ya mwisho aliposema kuambia ndugu zake, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira, alafu waatuni biahlikum ajma'in. Ibara hii, statement hii sio ya mwisho hapa, njooni na familia yenu yote. Ndipo wana wa Israeli akiwemo Nabiullahi Yaqub na familia yake sasa wakahama kutoka kwenye ardhi ya ahadi Palestina, pamoja na kwamba ilikuwa ndio ardhi anayoipenda, lakini shauku ya kukutana na mwanawe ikamuhamisha, akatoka katika ardhi ya Palestina akaenda Misri. Bani Israila wakakaa Misri wakiwa ni mabwana wakubwa kabisa, kwa sababu ya Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam amekuwa ni mheshimiwa pale, ni mtu mkubwa. Wakazaana familia watu 76 inasemekana kwa baadhi ya kauli mufassirin. Familia ya watu 76 ikaondoka, ikavuka Sinai ikaingia Misri, wakakaa hapo. Miaka ikaenda mingi sana, si miaka michache, miaka mingi sana. Ndipo mataifa ya Bani Israila yalipoendelea kuzaana hapo, yakakua, yakaendelea, yakaendelea mpaka ilipokuja zama za mafarao, wao wako Misri. Na mafarao asili yao wale Makipti wenyewe, wale wa Misri wa asili, Makopti. Kwa wakaishi pale mpaka ilipokuja zama za Ramsesi Thani, Firauna wa Musa. Kwa hiyo Musa naye akazaliwa katika mitume wa Bani Israeli, alizaliwa Misri na kalelewa nyumbani kwa Firaun kama ilivyoelezwa katika sura, katika Qur'ani, katika Shuara, katika Al-Qasas na sura nyingine. Lakini Bani Israeli walikuwa wengi na walikuwa wakitumikishwa sasa katika zama za Farao zile, wakawa wamefanywa watumwa, wanatumikishwa kazi ngumu, wanaadhibiwa. Umeelewa? Wakapata madhila mengi pale, mengi mengi mengi, wakadhalilishwa na mafarao. Habari zao zimeelezwa mpaka bwana alipofika Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka wana wa Israeli watolewe, wavukishwe kwenye bahari, waende kwenye ardhi ya ahadi tena. Musa alayhi salatu wassalam akawatoa wana wa Israeli. Allah anasema wajawazna bi bani Israila al-bahr, tukawavusha wana wa Israeli baharini, tuliwavusha. Sawa, baada ya muujiza mkubwa kutokea.
Firaun alikuwa anawafuata aliposikia Musa na watu wake wanahama. Hii ni story ndefu na katisha katisha, na Qur'ani imeeleza. Sikia Firaun alipata habari kwamba Musa anatoroka na jeshi la wana wa Israeli ndani ya usiku ule. Wanakimbia. Wako wapi? Wako upande wa baharini. Akawafuata na jeshi lake. Wale wakumesimama baharini wasikia mungurumo mafarasi usiku, jamaa wanakuja huko. Wale watu wa Musa wakamwambia Musa, inna lamudrakun, tushakamatwa sisi, tutakwenda wapi sisi? Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam kwa yakini kabisa akasema, kalla, hapana, sio hivyo, hawezi kutukamata. Inna ma'i rabbi sayahdin, Mola wangu yupo pamoja na mimi, mimi pamoja nami yuko Mola wangu, atanipa mwongozo tu, tutatoka tu hapa. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam, anidrib bi'asaka al-bahr, piga bahari, ipige fimbo yako kwenye bahari. Fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawli al-azim, bahari ikapasuka, kila njia ikawa ni kama jabali kubwa kabisa, kila upande. Wasema maji yaliganda kama jabali. Wana Israeli wakavuka. Hao zao ni muujiza mkuu wa bahari haije kufanyika hivi, lakini ilifanyika kwa wakati huo. Firaun aliona kama ni mambo ya kitoto hivi. Alipokuja pale, wamepita hapa, twendeni. Lakini bahari nani kaigandisha hivi? Wewe si ndio Mungu wadai? Sasa nani wewe sio siku bahari waijua ina maji na mawimbi? Mbona umeona tu mambo ya watu yametengenezwa, wewe waingia tu. Haya mambo haya sio yako. Wale washavuka, akaingia katika, akajitia baharini na yeye. Maskini hajui kuogelea, hajui chochote. Kaingia katikati huko. Maji yakarudi kama ilivyokuwa. Akanywa pipa zake za kutosha. Akaghariki yeye na watu wake wa mwanzo na wa mwisho wao. Alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Kwa akaopolewa akatupwa ufukweni. Waisraeli hao ndio zao. Pamepita mambo mengi. Sio jambo dogo na story sio fupi. Lakini wana Waisraeli wana vituko vingi walivyovifanya. Wayahudi ni kina nani? Mayahudi, neno hili kwanza watu wametofautiana, ni neno la Kiarabu, kwa hiyo limechukuliwa kutoka kwa neno alhawada walmawadda, yani ni mapenzi, kupenda, au ni asili ya neno Yahud, yani kwa maana kwamba limechukuliwa kutoka kwenye neno hudna, inna hudna ilaika, sisi tumerudi kwako, watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa neno ni asili ya Kiarabu au si neno la Kiarabu, ni neno la Kiibrania lililotumika kutoka kwenye asili yake. Wako wanaosema ni neno la Kiibrania na ni jina la Yahudha, kwa sababu hawa ni uzao wa Yahudha mwana wa Yaqub mwana wa Ishaq mwana wa Ibrahim. Na hii ndio kauli iliyo na nguvu zaidi kwamba neno Yahud yatokana na Yahudha, wakanasibishwa na yeye, kwa hiyo wakaitwa Yahud. Na neno hili limekuja kwenye Qur'ani likiwataja kama wafuasi wa dini. Neno Bani Israila linataja kama uzao na nasabu, halihusiani na dini. Wana wa Israeli, uzao wa Israeli. Kwa hiyo katika uzao wa Israeli wako ambao ni wana wa Israeli Waislamu, wako ambao ni wana wa Israeli wapagani, wapo. Sawa? Hao si Waislamu, tutaona katika historia yao. Kwa ile ni nasab, ukoo, asili ya uzao wa mtu ndio huitwa wana wa Israeli, haihusiani na dini. Lakini Yahudi wakiitwa hawa ni Mayahudi, al-Yahudi, huu ni wasifu wa kufuata dini. Kwa hiyo ni imani, ni jina la kiimani, na Qur'ani ilikuwa ikiwaita hivyo al-Yahud, walan tarda anka al-yahudu wala an-nasara. Al-yahud, Mayahudi hawataridhika na wewe wala manasara hata tattabi'a millatahum. Aya zimekuja nyingi kitaja Yahudi, Yahudi, Yahudi.
Sawa? Kweni kikundi cha dini ambacho kinadai kwamba wao ni wafuasi wa Musa na wanaofuata Taurati ya Musa, na Qur'ani imewaita kwa jina ya qaumu Musa, Bani Israila, Ahlul Kitab, Al-Yahud. Sasa neno hili Al-Yahudi utaona halitajwi isipokuwa kwa ubaya. Waqalat al-yahudu yadullahi maghlula, mara nyingi katika mambo sio mazuri mazuri. Waqalat al-yahudu wan-nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, walisema Mayahudi na Manasara sisi ni watoto wa Allah na ni wapenzi wake. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Nabiullah Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara. Mfahamu? Kwa hiyo neno al-Yahudi limetumika ndani ya Qur'an, na linapotumika mara nyingi linatumika mahali kwa ubaya. Waqalat al-yahud Uzair ibn Allah, Mayahudi walisema Uzairi ni mwana wa Allah. Nataka kusema vibaya hapa. Huu ni ushahidi wa kwamba walijibandika jina hili la Uyahudi wao wenyewe baada ya kufisidika hali yao. Hali yao ishakuwa mbaya na wakapotoka katika kuiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa neno al-Yahud au neno Uyahudi ni neno lenye asili ya kidini, latumiwa kwa wafuasi wanaojinasibu na dini ya Musa na kufuata Taurat. Tumeelewana? Mayahudi lakini pia wanafahamika kama Wazayuni. Hapa nitaeleza tu kwa haraka haraka. Baada ya Mayahudi kusambaratika katika dunia kwa matukio mbalimbali yaliyowasibu na majanga makubwa yaliyowapata kwa karne mbalimbali, wakitolewa wakirudi, wakitolewa wakirudi, mpaka mara ya mwisho alipojitokeza Myahudi mmoja wa Ulaya, kwa Kiarabu anamuita Theodor Herzl, ambaye ndio mwanzilishi wa Uzayuni. Huyu aliona kwamba Mayahudi hawezi kuishi salama katika nchi za Ulaya na sehemu nyingine katika ulimwengu bila ya kuwepo taifa lao. Bwana huyu alikuja na fikra hiyo, akafanya harakati kadhaa za kuanzishwa dola inaitwa Wazayuni au Uzayuni. Huyu bwana alizaliwa huko Budapest, Austria au Hungaria mwaka 1860, akafariki 1904. Katika aliyofanya, alifanya mkutano wa kwanza huko Basel, Uswisi, akaunda shirika la Uzayuni duniani, Al-Munazamatu As-Suhuyuniyya Al-Alamiyya, yani shirika la Uzayuni duniani. Akapambana sana kuhusu haki zao, akafanya mazungumzo na Waingereza kutokana na nafasi ya kiutawala walionao Uingereza kwa wakati ule. Akafanya mazungumzo na dola ya Ottoman, wakati huo bado dola iko ina nafasi kiasi, lakini kuna dakika ya mwisho huko. Pia alifanya mazungumzo na mataifa Ulaya ili kulipitisha jambo hili kwamba Mayahudi wanatakiwa warudi katika nchi yao. Kwa harakati za Uzayuni zilikuwa zile. Bwana mmoja akiitwa Arthur James Balfour alikuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa wakati ule, ambaye alikuwa pia ni waziri wa mambo ya nje kwa wakati huo. Huyu amezaliwa mwaka 1848, amefariki 1930. Alikuwa waziri kutoka mwaka 1902 mpaka 1919. Huyu bwana aliandika barua ya kuunga mkono kuanzishwa kwa makazi ya taifa la walowezi, yani Mayahudi huko Palestina, na wala hawakuzingatia haki za wengi ambao ndio Palestina walioishi pale. Hapo zikaanza harakati za Uzayuni Au za Mayahudi ambao ni hawa Wazayuni hawa wa kudai ardhi ya Palestina kwamba ni haki yao. Sasa Uzayuni sio nasab. Uzayuni sio itikadi ya dini, ni itikadi ya kisiasa ya kuwapigania Mayahudi au wanaoita Wayahudi wakae kwa mabavu katika ardhi ya Palestina. Na wana misimamo yao, na taratibu zao, na kanuni zao, na sheria zao, na mikataba yao. Kwa hiyo sio kila Muisraeli ni Myahudi, na sio kila Myahudi ni Mwisraeli, sio kila Mwisraeli ni Mzayuni, sio kila Mzayuni ni Mwisraeli. Ni vitu tofauti. Mtu anaweza kuwa Mwisraeli, yani ni uzao wa Israeli, lakini hafuati Uyahudi, hafuata Uislamu, hafuata Ukristo, hafuata dini nyingine, si Myahudi. Na mtu anaweza kuwa Myahudi kwa maana anafuata dini ya Mayahudi, lakini si katika Bani Israeli. Na hao wawili wanaweza kuwa hivyo walivyo, lakini wasio Wazayuni. Ikawa zile fikra za Kizayuni za kwamba wachukue ardhi ya Palestina, si kadha, ardhi ya ahadi, yeye akawa itikadi zile hana. Inawezekana hilo. Na mwingine anaweza akawa na itikadi hizo, anafurahia wale mabwana wakae pale, kina Netanyahu, kina Isaac Rabin na makundi yao hayo waliokuwa pale wakitawala kwa mabavu, kwamba waendelee kukaa pale. Yeye si mwana wa Israeli wala si Myahudi, ni Mgindo kutoka kusini huko. Haiwezekani, ashangilia tu, wewe taifa teule, ashangilia tu, si Myahudi wala si mwana wa Israeli. Umeelewa? Haya, baada ya kuelewa hilo, nataka turudi katika nukta nyingine. Mbona tumeona kwamba hawa Wayahudi hawa, yani Bani Israila hawa, walitoka Palestina, kwa sababu Nabiullahi Yaqub ametokea Palestina, akienda Misri, wakakaa miaka mingi huko, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka watoke kule kwa sababu ya madhila waliyopata kule kutoka kwa mafarao, wakatakiwa warudi kwenye ardhi ya ahadi kwao. Sasa huku si ndio kwao? Musa alayhi salatu wassalam akawachukua wana wa Israeli akawavusha kwenye bahari. Wajawazna bibani Israila albahra faataw ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Akaendelea katika sura al-A'raf. Lakini walivushwa baharini. Baada ya kuvuka baharini, Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam akawaambia kama idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Enyi jamaa zangu, ingieni katika ardhi takatifu ambayo Allah amewaandikia kuwa iwe ni yenu, msirudi nyuma ya visigino vyenu, mtakuwa ni wenye hasara, mtageuka, mtapata hasara. Kwa hiyo inaonekana Palestina ni kwao. Musa alitaka waingie kwa mujibu wa Qur'ani. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Sisi hatuingii kwenye nchi hiyo, wakagoma, kwa sababu ndani yake kuna watu jabbarin, kuna Amalika wako huko, sisi hatuwezi kwenda, hatuwezi kuingia mpaka watoke wale, wakitoka sisi tutaingia. Wakabembelezwa. Kwa hiyo muda ule wote ule wabembelezwa, wakakataa. Allah akawapiga tihi katika ardhi, ikawa yatihuna fil ardhi, wanatangatanga katika miji, hawana kwao. Manabii wale wakafa, alitangulia kufa Nabiullah Harun alayhi salatu wassalam, kisha ndugu yake Musa alayhi salatu wassalam, mpaka baadaye Allah alipowaletea nabii Yani baada ya kufa Musa alayhi salatu wassalam akawachagulia nabii akawa ni Joshua wa mwana wa Nuni, Yusha bin Nun. Akawakusanya wana wa Israeli akiwataka waingie katika ardhi ile. Kweli wakapigana, wakapambana. Ilikuwa siku ya Ijumaa ile kama hadithi zinavyoeleza. Mtume swalla salam asema alipatikana nabii miongoni mwa manabii wa Bani Israila, aliwakusanya watu wake wakaenda kupigana jihadi, akawaambia mtu yoyote aliyepata mwanamke mateka au ameoa na hajakutana na mkewe asinifuate katika jeshi hili, arudi nyumbani. Tunakwenda kupigana na wale watu, tuichukue ardhi yetu sisi, ardhi takatifu. Wakenda wakapambana siku ya Ijumaa baada ya asri, mapambano yakawa makali, ikawa jua linayoyoma linakwenda zake. Na kesho Jumamosi, na wao Jumamosi hawezi kupigana tena kwa itikadi walizonazo, sio? Walipewa siku ya Jumamosi. Yule nabii akaomba dua, akaliambia jua kwamba wewe umeamrishwa na mimi nimeamrishwa, nimetumwa na Allah jalla waala. Kwa hiyo Allah alizuia ili likazuiwa jua, kama ilivyokuja katika hadithi, inna shamsa lam tuhbas li basharin illa liyusha. Jua halijawahi kuzuiwa kwa ajili ya mtu mwingine yoyote, kwamba jua limesimama litembei tena liendi, isipokuwa kwa Yusha layali yasara ila Baitul Maqdis, zile siku walizokwenda katika Baitul Maqdis ndio jua lilizuiwa. Kwa hiyo walipopata ushindi wakaingia katika ardhi ile. Tumeelewana? Hapa tutakatujenge hoja gani? Hoja kwamba sasa hawa si ndio kwao, ndio maana hata wakarudishwa huku. Sawa. Sisi tuna majibu mawili makubwa kabisa. Sisi tutasema Waislamu, sisi tutasema ardhi ya Palestina sio ardhi ya kabila wala taifa, ni ardhi iliyochaguliwa kwa ajili ya waumini wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa misingi ya Uislamu. Basi Uislamu sahihi. Kwa hiyo wale walipokuwa katika Uislamu sahihi walistahiki kukaa pale, tukiangalia katika upande wa kiimani na kiitikadi, kwa sababu ukija katika upande wa kimaisha tu ya kawaida na kihistoria, kabla yao walikuwepo Waarabu kwa miaka mingi pale Palestina, kabla hajazaliwa, wachilia mbali Yaaqub, kabla hajazaliwa hata babake Yaaqub, wala Nabiullah Ibrahim pia alikuwa hajakuja pale Palestina. Maana Nabii Ibrahim atoka huko sehemu za Iraq, hamsi mzao wa pale, sawa. Na pale paliasisiwa nyumba. Adam alayhi salatu wassalam ndiyo alikwenda kuasisi pale jengo la msikiti baada ya kuasisi Makka, misingi na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala Makka, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaenda Palestina kwenye Al-Masjid Al-Aqsa, akaweka jiwe la msingi pale, akaasisi msikiti pale. Kwa hizi ni ardhi takatifu za Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuna tofauti ya miaka mingapi baina ya msikiti wa Makka na msikiti wa Al-Aqsa? Akasema 40 sana, miaka 40. Kwa Makka kwanza, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakka. Allah asema hivi, nyumba ya mwanzo kabisa waliowekewa watu kwa ajili ya ibada ni ile iliyoko Makka. Baada ya miaka 40 akaenda akaweka msingi kule. Na Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akaja akainua misingi ya Al-Kaaba na mwanawe Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail. Kumbuka Ibrahimu na mwanawe Ismail walipoinyanyua misingi ya Al-Kaaba, nyumba tukufu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wakawa wanasema Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hiyo miji hii miwili imewekwa kwa ajili ya watu wenye Uislamu safi kiimani. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim aliwahi kuishi pale akaongoza ibada. Nabiullah Ishaq alikaa pale Palestina. Yaqubu aliishi fatra min zamani pale mpaka alipohamia Misri.
Nabiullahi Musa na ndugu yake Harun hawakuwahi kuingia. Yusha bin Nun aliwahi kuingia pale akiwa ni nabii, akaikomboa ile ardhi. Kwa hiyo ni sehemu ya watu wa imani ya Kiislamu. Sasa sisi tusema kwamba hawa wote walikuwa ni Waislamu. Nabiullah Ibrahim ma kana yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslim, alikuwa Muislamu. Sawa. Na mitume mingine wote wa Bani Israeli walikuwa wakifuata Uislamu sahihi, ndio mahali kwao pale. Kwa hiyo kidini hawana nafasi, kwa sababu wao hawafuati Uislamu sahihi. Uislamu sahihi ni ule alikuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka ndugu zake mitume waliotangulia. Watu wote waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibu juu yao kuacha sheria na mafunzo na mitazamo ya mitume wengine kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo Uislamu wao utakuwa ndio Uislamu safi. Kama suala la kwamba walikuwa wakiishi pale, naam, wana wa Israeli waliwahi kuishi, lakini walishatanguliwa na Waarabu kwa miaka mingi mno. Walikuwepo pale Waarabu kabla ya Yaqubu hajazaliwa wala Ishaq hajazaliwa. Waarabu walikuwepo pale, makabila ya Kiarabu yalikuwepo. Tumefahamu? Katika kulitia nguvu hili la kwamba yoyote atakayekiuka maadili ya Uislamu na itikadi ya Kiislamu hataruhusiwa kukaa pale, na kama kukaa basi kutakuwa ni kukaa na kuishi kwa muda. Ni matukio yaliyowakuta Bani Israila. Wana wa Israeli walikutwa na matukio mbalimbali pale baada ya kukaidi na kukhalifu njia, kwa sababu Qur'ani yatuambia wazi, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Katika moja ya tafsiri wanasema kwa hakika wallahi tumeandika sisi katika Zaburi baada ya kumbukumbu la Torati kwamba nchi hii itarithiwa na waja wangu waliowema. Hii nchi itarithiwa na waja wangu waliowema. Tulishaandika sisi katika Zaburi. Zaburi ilikuja baada ya Torati, sio? Baada ya Taurat. Kwa hiyo walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr, baada ya kumbukumbu la Torati sisi tuliandika katika Zaburi anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, kwamba hii nchi itarithiwa na waja wangu waliowema. Basi ndio urithi wao.